Paula Soka au maarufu sana Mrs. Cheleani, mke wa Cheleani, mama mwenye geti lake mjini. Shabiki kindakindaki wa Simba.
Ehe, unauzungumzaje mchezo wa leo?
Haujanifurahisha kivile, lakini kama shabiki nimeupokea kwa sababu ni matokeo ambayo yametokea na inabidi niyapokee.
Unasema hujakufurahisha lakini naona unafurahi kweli kweli. Kwa nini una furaha?
Inabidi kwa sababu wachezaji ni wangu, timu ni yangu, mashabiki ni wa kwangu. Kwa hiyo siwezi kuwakasirikia kwa sababu bado tuna mechi zingine mbele bado muhimu. Kwa sasa tukasirikia timu yangu pendwa sana Simba. Siwezi.
Ehe, pia tukiangalia kwenye msimamo wa ligi kuu tunaona kwamba mpinzani amekuacha kwa pointi nyingi sana. Ulikuwa unamkaribia lakini pia baada ya kucheza Dodoma Jiji ameshinda, na wewe leo tuseme kama hujapoteza mchezo lakini umepoteza pointi kama mbili hivi. Je, unalizungumziaje hilo?
Kwanza siogopi sana kwa sababu najua FA kwanza nitamtoa. Kwa hiyo NBC hainiogopeshi. Hii ni NBC. Kumbuka kuna makombe mbalimbali. Yaani kwa Tanzania kwa sababu kuna NBC, kuna CAF tulishatoka, si shirikisho hao hawajaingia, hata walivyoshiriki wamekaa wiki mbili, kwa hiyo hawanitishi chochote. Kwa hiyo mimi nategemea kwenye FA nitakuja kufanya vizuri kwa sababu kumbuka niko nusu finali na nitakutana nao siku si nyingi nitakutana nao Mwanza. Kwa hiyo ninachokiamini tarehe 28 mtani nitamtengenezea kitu ambacho hatakiamini. Hawatotoka, hawatotoboa.
Kwa hiyo nyie mashabiki wa Simba sasa ni kwamba kombe la ligi mshawaachia Yanga, nyie mshakata tamaa kwamba kombe hilo nyie sasa hivi hamwezi kulitetea tena.
Maisha. Kwa sababu hata nikimaliza mechi ambazo zimebaki bado stiri bado, yani siwezi kumfikia mtani kwa sababu hata kidraw, sababu ilitakiwa afungwe. Akifungwa mechi mbili mbele au tatu, mimi kweli nitakuwa na matumaini, lakini akidraw tu atanizidi point zaidi ya 3 au 4. Kwa hiyo kwenye uhalisia lazima tuwe na uhalisia. Mtani mimi nasema mwaka huu yeye NBC ni mshindi, ila FA atapambana na hali yake.
Tukiona kwenye mchezo wa leo mchezaji gani amekukosha zaidi?
Mimi bwana kwa sasa hivi kwa sababu nimeamua kubadilisha, mimi wachezaji wote wa Simba kwa sasa yani nawakubali, lakini Kibu yani Kibu kama Kibu yani nawapenda nawakubali kwa sababu ule mchezo wao kupambana uwanjani, Kibu anatumia yani yale manguvu yake yale, unajua mtu ana nguvu zake zile, nasema ile energy possibility yani inaonekana, yani akubali kushindwa hata kama anaona anashindwa, ila anapambana mpaka mwisho aone tone lake la damu. Kibu ni the best one kwa siku ya leo.
Tukirudi kwa John Bocco, watu walizani atamaliza msimu wake bila kufunga goli, lakini tunaona sasa na goli la tatu. Wewe kama mshabiki wa Simba unasemaje?
Kwanza anasema inshallah Mwenyezi Mungu dua langu kalisikia, kwa sababu alisema Bocco amezeeka, ila kwa mimi nilisema ipo siku inshallah Mwenyezi Mungu atatia ile yake, ingawa sio kwenye imani hiyo, lakini ninachokiamini ni kitu kimoja, kila kitu kinajengwa kutoka ndani ya moyo. Anapenda timu, anapenda mchezo, yuko kwenye kazi yake na maisha yanaendelea. Ndio maana ameamua kuambia mashabiki sijazeeka, sijapoa, kwa sababu Simba haijapoa na maisha lazima yaendelee. Kwa hiyo ndio maana mwisho wa siku ametusurprise hata sisi mashabiki, ametuonyesha kwamba ninaweza, kwamba sijalala jamani, mimi nipo tu, ni mambo mawili matatu labda alipita kwenye maisha. Unajua maisha kuna kila kitu, lakini niseme kila kitu kwamba hongera sana kwake kwa sababu ameamka. Unajua mwamko wake anaweza kumshinda hata Faisal kwa magoli, unajua hata anaweza pia hata huyo Mayele mpaka mwisho wa mechi kama ataendelea kufunga atamshinda akiamua sasa kwa magoli, kwa sababu kwanza Mayele hajafanya tukasisimuka kwa sababu magoli ya kawaida. Kama mgeni alitakiwa kuleta magoli mengi, wala kina Bocco miaka iliyopita walishafunga hayo magoli alionao sasa hivi. Kitu cha kawaida sana kwa mimi kama shabiki wa Simba, ambaye shabiki kindakindaki unajua mpira, magoli alionao sasa hizi Mayele, Bocco alifika. Kitu cha kawaida sana, akisisimui kwa mimi shabiki kindakindaki. Kwa watu ambao hawajui mpira wataona yuko mbali sana, lakini kwa mimi hapana, yuko normal.
Pia tukirudi tukiangalia kwenye ufungaji bora tunaona anayeongoza kuwa na magoli mengi ni Mayele. Je, kama wewe mshabiki wa Simba kweli unaweza ukawa upo tayari ku
Not Mayele. Sio Mayele, naomba urekebishe.
Okay, Mpole, George Mpole.
Yes, ni Mpole. Sio Mayele.
Akifuata na Mayele.
Mayele anafuata kwa sababu mgeni anatakiwa asiwe kama mzawa. Mzawa akiwa anaongoza mgeni anafuata, haileti mantiki sana. Yaani mgeni kwa sababu umeletwa, hebu fanya kitu cha kusisimua, kwa sababu ili wale wenyeji wajikute wanatamani. Kwa sababu kama mwenyeji anaongoza magoli alafu wewe mgeni unailipwa hela nyingi, magoli uongozi, no. Hebu afanye kitu cha kuongoza, yani kufanya hamasa kwa wazawa. Kumbuka wengi, kwa mfano tukifanya mfano bora, kwa mfano mimi si shabiki wa Simba. Shabiki wa Simba mfano Bocco au mfano niseme Manula, au niseme mfano akina Kapombe, wametoka wanajulikana uzao wa Azam, wamekuja Simba na wanafanya vizuri. Kwa hiyo ukija mtu mgeni, hebu wape hamasa. Mfano haya Chama, Sako, fanya kitu ambacho kitawapa hamasa watu. Yeye magoli yake no, kwa sababu mtu mzao anaongoza. Mimi anihamasishi mpaka sasa hivi.
Okay, shukrani sana.
Karibu sana.
Asante.
Karibu Msimba.